Pamoja na mafanikio yote hayo, ziko changamoto zinazowahusu wananchi wa jimbo la Musoma. Changamoto ya kwanza ambayo ni kubwa kabisa kushinda zote ni swala la uchumi. Wananchi wa Musoma uchumi wao duni. Uchumi ni duni kwa sababu viwanda vyote tulivyokuwa navyo, tulikuwa na kiwanda cha nguo kimekufa, tulikuwa na viwanda vya samaki vimekufa, tulikuwa na kiwanda cha maziwa kimekufa, tulikuwa na kiwanda cha ngozi kimekufa. Sasa wananchi wetu hali ya uchumi si nzuri. Hili nimekuwa nikilisema bungeni, na sasa kwa sababu wewe umekuja hapa ukiwa unamwakilisha rais, naomba ukanisemee. Serikali ifanye juhudi, viwanda tulivyo navyo vipate wawekezaji, watu wetu waweze kupata ajira. Hapo vipi? La pili, kama hiyo haitoshi, pamoja na kazi nzuri iliyofanyika ya kujenga hiyo hospitali yetu ya Kwangwa, kwenye hii kile chuo chetu kikuu cha Mwalimu Nyerere tuliweza kuwapatia pale ekari 20 ili waweze kujenga chuo kwa ajili chuo kikuu kwa ajili ya tawi la kwa ajili ya uganga, waganga pamoja na wauguzi. Sasa naomba na hilo ulisukume, serikali itoe fedha kile chuo kiweze kuwepo na kitawezesha kuleta ajira na kuendelea kuchangamsha mji wetu wa Musoma. Lakini kama hiyo haitoshi, pamoja na kile chuo chetu cha Buhare nimeendelea kukisemea vizuri, ni chuo ambacho kina nafasi, bado tunaweza na chenyewe tukakifanya chuo kikuu. Mheshimiwa Waziri, naomba nimalizie kwa sababu naona katibu tawala anaonyesha kwamba muda wangu umeisha. Changamoto mbili za mwisho hapa hivi mbele yetu hapa kama mita 500 tunacho kiwanja cha ndege. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa ajili ya ujenzi wa kiwanja cha ndege. Lakini pamoja na hayo mafanikio kuna kero. Wananchi wanaoishi hapo walioombwa kupisha uwanja zaidi ya bilioni 3.9 sasa wanadai ni zaidi ya miaka 3. Sasa zile nyumba zao haziwasaidii, nyumba zinaendelea kuanguka. Nimelisema mara nyingi, naomba unisaidie kusukuma wananchi wapate fidia yao ili maisha yao yaendelee. Lakini sambamba na hilo ni changamoto ya walimu wa kutosha hatuna, ambayo na yenyewe nayo tuone namna ya kutusaidia katika kuboresha mji wetu wa Musoma. Baada ya kusema hayo, pamoja na kwamba mengine nimeshakupa mkononi kwa sababu ya muda, otherwise na kukaribisha Musoma. Karibu sana wananchi wa Mara, wana hamu ya kukusikiliza. Wananchi wa Musoma wana hamu ya kukusikiliza.
Chama chetu cha Mapinduzi kimepitia katika zama mbalimbali. Chama hiki kilitumika kukomboa nchi hii kabla hakijabadilika kuwa Chama cha Mapinduzi. Ukombozi wa nchi dhidi ya wakoloni wa Kiingereza. Na kilipomaliza kazi ya ukombozi, chama hiki kikajiita Chama cha Mapinduzi, na mapinduzi hii maana yake ni mapinduzi ya maendeleo. Kazi ya mapinduzi imekwisha kufanyika sasa. Sasa inapaswa tufike hatua ya kuwa na chama ambacho kinasikiliza na kutatua kero za watu. Kwa hiyo nimefurahi sana hapa kuona mbunge amesema yaliyofanyika mema, lakini akasema na changamoto. Lakini na mwenyekiti wa CCM Bwana Magiri naye aliposimama pale amesema yaliyofanyika na akasema na changamoto zinazowakabili wananchi. Hicho ndicho chama cha siasa ya kisasa. Hawa vijana wa kisasa hivi usipojadili matatizo yao watatafuta namna nyingine ya kujadili. Kwa hiyo ni vizuri kuwapa nafasi ya kujadili, na viongozi tutoke kwenda kuwasikiliza vijana wenye nchi yao na tutatue changamoto zao. Na ziko changamoto tunapotatua zao tunatatua na za wazazi wao. Na ziko changamoto za wazazi wao kama hao wanaodai fidia zikitatuliwa zinatatua na changamoto za vijana. Kwa hiyo ni wazi na ni sawa kabisa Viongozi wangu, mlipokuwa mnazungumzia changamoto ambazo zimesemwa asubuhi, nilipokewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, aliniambia changamoto na nilikuwa naandika hapa. Akasema kuna tatizo la changamoto ya fidia ya Nyantwali kule kwenye ile corridor kwenda ziwani. Akaniambia kuna tatizo la fidia ya airport ambaye ni bilioni 3 na milioni 900. Alafu kuna fidia ya shamba la Utegi kule Rorya. Akanieleza yote na akaniambia kuna tatizo pia la umaliziaji wa miradi na hasa ya barabara na airport. Lakini akaniambia pia swala kiwanda cha Mutex na viwanda vingine vyote vilivyokufa. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge, wote wawili. Nataka niwahakikishie wana CCM wote, nataka niwahakikishie wana Mara wote kwamba serikali inayafahamu haya na imepanga malengo yake, na katika malengo ya kipindi kinachokuja kuanzia sasa, moja kati ya mipango ya kimkakati ambayo imepangwa kutekelezwa katika ukanda huu, cha kwanza, reli ya mwendokasi itakapofika pale Mwanza ni lazima iunganishwe kuja huku Musoma na baadaye kwenda hata nchi za jirani Kenya. Lazima tuwe na treni kwa sababu lazima tufanye biashara, na usafiri ndio unaofanya biashara. Asilimia kubwa ya gharama ya biashara ni usafirishaji. Tukiwa na usafiri wa treni na reli ya mwendo kasi inayobeba mzigo mkubwa, bidhaa zetu zitashuka bei. Kwa hiyo huu ni mpango mkakati katika mipango yetu ya miradi ya kimkakati wa reli ya mwendo kasi kufika mpaka huku Mara upo katika utaratibu wa mpango huo. Lakini mpango mwingine wa pili ni ujenzi wa bandari katika miradi ya kimkakati, ujenzi wa bandari kubwa hapa Musoma. Hatuwezi tukawa na ziwa, tuna mkoa, tuna utalii, lakini hata bandari yetu haijachangamka. Ili bandari ichangamke, sio kabandari kale kadogo, lazima kujenga bandari kubwa. Jambo hili lipo katika mpango mkakati wa maendeleo katika kipindi cha miaka mitano mitano inayokuja. Lakini ujenzi wa international airport, sio haka ka airport, international airport. Lazima tujenge international airport hapa katika mpango wa miaka mingine inayokuja mitano mitano, na tumepanga kwenda mpaka miaka 25. Kwa ujumla, mambo yote yaliyozungumzwa hapa yote nimeyachukua, yaliyotajwa kama changamoto yote ninayachukua, na kwa kuwa aliyenituma hapa ni rais mwenyewe, taarifa hii sasa haina kona kona, inaenda kwa rais yeye mwenyewe moja kwa moja. Nataka mniamini kwamba nitakuwa mwakilishi wenu mzuri na nitaenda kuyasema haya kikamilifu sana. Leo nimepitia katika miradi kadhaa. Kule Musoma vijijini nimekwenda kuangalia hospitali yao ya halmashauri kule. Lakini nimeangalia ujenzi wa makao makuu ya halmashauri. Miradi ile ni mizuri, wamechagua eneo zuri. Lakini na wao waliniambia juu ya upungufu wa watumishi. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tayari kwa kuliona hilo ametupa kibali sisi Wizara ya Utumishi kuajiri watumishi wa afya zaidi ya 12,000. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kwamba watumishi hawa wa afya na wa elimu na wenyewe kibali chao Mheshimiwa Rais kishakitoa, tutaanza kifanyia sasa kazi, na kabla ya mwezi Disemba walimu watakuwa wamepatikana, lakini mwezi ujao tu mtapata watumishi wa afya kwa sababu mchakato wake umekamilika. Na kwa sababu